Hello, mambo vipi? Ni mimi hapa tena Bongo Information Technology. Okay, leo ni siku nyingine kabisa nitakufundisha kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Sasa leo nataka nikupatie moja kati ya application ambayo ni muhimu sana katika upande wa kuondoa maji yaliyokwama kwenye spika ya simu, kwa sababu kuna baadhi ya programu ambazo zinaweza kukusaidia wewe ambaye unatumia simu ya aina yoyote, especially simu za Android. Zile application ama kuna program ambazo ukizitumia zitaweza kukusaidia kuondoa maji yaliyokwama kwenye speaker. Nikiwa namaanisha kwamba unaweza kuwa unatumia simu wakati mvua inanyesha ama uko unafua then ukapigiwa simu wakati umeenda kupokea, lakini ile simu ikawa imeingiliwa na maji kwa bahati mbaya. Sasa ziko program ambazo ni special ambazo zinakuwa zina sauti ya masafa ya chini ambayo yanaweza kusaidia ama sauti hizo zinaweza zikasaidia kuondoa maji yaliyokwama kwenye speaker. Moja kwa moja bila kupoteza muda ni kuombe wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe channel yangu ya Bongo Information Technology, ni hapa ni muda wako sasa uweze kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, usisahau kulike pamoja na kucomment. Sasa hiyo application inapatikana Play Store. Nenda andika Play Store, na ukishaandika Play Store download application moja inaitwa Speaker Cleaner. Andika Speaker Cleaner. Ukishaandika Speaker Cleaner utaikuta kwa juu kabisa, ile ya mwanzo kabisa ndo unatakiwa uichukue Speaker Cleaner. Ukishaichukua ya kwanza ina MB 20, imeandikwa Speaker Cleaner Remove Water. Speaker Cleaner Remove Water. Hiyo ni program ambayo inapendwa sana kwenye upande wa kuondoa maji yaliyokwama kwenye speaker. And then wewe uta download pale kuandikwa install. Mimi hapo ndo naenda kuidownload hiyo application. Itatumia muda kidogo kwa sababu ya mtandao ukiwa chini, lakini tutabidi tuvumilie. Hapa tayari ishaweza ku be installed, iko inawekwa kwenye mfumo. Sasa baada ya kumaliza kuidownload application, tunaifungua sasa wote kwa pamoja, twende tukaone inafanyaje kazi. Tutaifungua kama hivyo Speaker Cleaner. Mwanzoni ukiwa unaifungua utaikuta ikiwa iko hapa. Sasa wewe hautakiwi kugusa huku, unachotakiwa kufanya ni kwenda ukaguse kule kwenye kidude hicho, namaanisha uende ukaguse huko. Sasa huko ndo sehemu ambayo unatakiwa iguse, kwa sababu ukigusa kwa chini watakuomba pesa, lakini nenda ukaguse hicho kialama cha X.
Nisaidieni, wananyanyasa familia yangu.
Okay, hapa hivi ndo uwanja wetu ama hapa ndo kuna dashboard yetu pendwa ya screen speaker ama speaker cleaner ambayo nimewambia ni program ambayo ni maarufu na ni special kwa ajili ya kuondoa maji yaliyokwama kwenye speaker za simu ambazo tunatumia. Sasa nini ambacho natakiwa kifanye? Utaikuta hivi, kuna sehemu pameandikwa auto, kuna menu, alafu kuna speaker hapa chini, clean speaker now, kitu kama sasa sisi hapa hivi ni automatically, si ndio? Huku hivi ni manual, Huku hivi ni manual, si ndio?
Kopa shilingi 500,000.
Kwa unaweza ukaona unaongeza sauti. Ukiwa unaongeza hivi, ina maana ukiwa ukichukua hii simu yako, sorry, ngoja nifanye nipunguze sauti kidogo. Yaani inamaanisha kwamba ukiwa umeshika simu yako na ukaongeza sauti hivyo mpaka ikafika mwisho, sikilizia kwenye spika ya simu yako, utagundua kabisa kwamba kuna kitu kinachotoka nje kwa nguvu. Kama unabisha, tiamo maji alafu ongeza hiyo kitu, itakusaidia. Ningekuwa na simu nyingine pembeni, ningerekodi huku nikiwa nafanya, either na wewe ukaelewa, Lakini ikiwa hivi, hiyo ni manual, si ndio? Hapa kuna sehemu ya automatic ama auto.
Usiwakopeshe wanawake.
Hapa hivi ni automatically, si ndio? Sasa kama hapa ndo automatic, hapa tunatakiwa tuguse kwa ilipoandikwa clean speaker now. Hii ni automatic. Sasa hapa kuna vigezo hivi. Kuna sehemu pameandikwa normal pitch hapa, tukapaguse tuangalie nini ambacho wametuambia. Sasa hapa ukiwa umeongeza sauti, maybe ukiwa hivi, utaisubiria iishe yenyewe, either stop au iishe yenyewe. Hii unaweza uka increase volume, sawa, na upepo unakuwa unausikia unatoka kwenye simu yako. Utaweza kuvumilia mpaka patakapo andika hapa 100% au aka kajimstari katakakojaa mpaka huku, sawa. Unaweza hata ukastop hapa ama ukaacha paendelee. Sasa hiyo ndo njia ambayo unatakiwa uitumie kwenye upande wa pocket, no, kwenye upande wa speaker cleaner. Sasa kama bado hujasubscribe, na kuomba utumie nafasi hii kuweza kusubscribe channel yangu ya Bongo Information Technology. Asante.